Singekutana na wewe je mie? Singekuwa mtihani, ningemalizwa mawazo.
We gonga tu nzigwa huku uwi huo. Ah, sasa huku wewe mbona mimi nkinywa hapa na mimi sina. Tulia basi, ukienda wapi hapa sasa?
Basi.
Tulia basi nieleze kitu. Mimi si rafiki yako, ulikinikubali. Tulia basi pale nikueleze kitu, alafu tutakwenda zetu tu nyumbani sisi.
Twende zetu.
Ah, sasa basi situlie kwanza, tupange mchongo mwingine sasa tupate mawazo ya kwenda kumfuata yule mke yule.
Ah ah. Sintaki tena mie yule. Yule. Mi sintaki tena. Saa hizi mie mke wangu atakuwa ni huyu, kitanda changu kitakuwa ni hichi. Mie yule sintaki tena.
Komeshamaliza hicho tatizo.
Sintaki tena yule. Mie yule sintaki tena, labda ukachukue wewe.
Mbona ulivyokisema vile? Sasa sikiliza kwanza, nigonge mara ya mwisho na mimi nikimaliza nitambakishia yeye huyu mhudumu. Sasa twende zetu sasa. Sikiliza taratibu, lakini maana umeona kama una mawenge wewe.
Alafu jamaa yangu mtamu.
Umeona kitu hicho?
Kumbe nyie hivi mkuja hapa huwa mwapata raha sana eh? Tena mwapata raha.
Sasa ilivyokuambia pale njiani pale, twenzetu huku bana.
Sasa jamaa yangu, mbona we huyumbi?
Wewe si ni mgeni, mi ni mzoefu humu. Ah, we ni mgeni. Ah, hebu wewe ngoja tena wewe utakuja kuniangukia hapa alafu nipate lawama hapo. Umeona majiwe haya?
Au nitafute yule mkongojo wanaotembelea wazee.
Ah, kongoja huu mbega wa kwangu mimi huu ndo kongojo huu. Taratibu bana, utakuja niumiza hapa.
Mawazo yote yashanitoka jamaa yangu saizi, mawazo yote sinayo.
Basi tulia, tulia hapa, tulia taratibu, usije ukajigonga na jiwe hili. Ah, utakuja kuumiza hapa. Sasa ukija kuumiza, mimi sina pesa kwenda hospitali hapa.
Subiri.
Sijui nikubebe, kuna bajaji hapo mbele, takuja ingia bwana we, twende twende.
Naona mawingu hapa chini.
Ah, ndio umeshatoa umetoa mawazo hapo.
Kuna mawingu hapa chini.
Ndio mawazo hakuna hapo. Twende.
Ha, mawazo hakuna, nataka aga dunia.
Ah, ah, aga dunia ya nini? Uage dunia?
Naona Mbingu naziona chini.
Ndio nini? Sikiliza bana, nikuelekeze kitu. Wewe rafiki yangu, tulikicheza moja mbili tatu, twende bana.